BMG pamoja daima.
Kurejesha heshima kazini kwa watumishi wa umma na kutekeleza majukumu yao bila upendeleo. Kama tunavyojua, watumishi wa umma wengi zamani kulikuwa na changamoto, lakini sasa kila mtumishi wa umma yuko kwa ajili ya kutimiza majukumu yake. Watumishi wa umma wapo kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanahudumiwa ipasavyo. Jambo la pili, urahisi wa upatikanaji wa huduma za afya na kujengwa kwa vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na za rufaa. Hii imepelekea kuongeza huduma ipatikane kwa urahisi, lakini pia hivyo vyote bila kuwepo kwa madawa au vifaa tiba ingekuwa ni bure, na tumeona kuwa bajeti ya serikali imekuwa ikiongezeka mara kwa mara, na hii kuwezesha kupatikana kwa hii huduma ya afya ambayo ni muhimu sana kwa mama zetu, kwa wazee wetu na hata sisi vijana, na ambapo sisi inatuwezesha kuweza kuhudumiwa vizuri. Jambo la tatu, uzalendo wake na uchapakazi wake na namna alivyojizatiti kuwatumikia wananchi, hasa wale wanyonge na wale wenye kipato cha chini. Tumeona katika mikutano yake, katika misafara yake, hakusita kuweza kusimama, kuweza kuwasikiliza wananchi wanasema nini, kuweza kusikiliza changamoto. Hata hivi karibuni tumeona sehemu yote alipokuwa anapita, alipenda sana kuwasikiliza na changamoto zake kuzipatia ufumbuzi pale pale, na zimeweza kuturahisishia sisi kama viongozi na wana CCM waweze kuamini kweli tuliyemkabidhi hiki kijiti amekifanyia kazi vizuri. Jambo la nne, utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Hii miradi ni kwa mfano ujenzi wa reli, ujenzi wa bwawa la umeme, ujenzi wa meli na ukarabati wa vivuko, lakini pia ununuzi wa ndege. Haya ni mambo ambayo kimsingi ni ya kimkakati na ametuwezesha kama chama na amewezesha nchi yetu kuweza kutuwezesha kupiga hatua huko mbeleni, kwa sababu hii miradi inapoenda kukamilika itaturahisishia sisi maisha na kushusha gharama za maisha, kwa sababu ukiangalia umeme utapungua bei yake kwa sababu utapatikana kwa wingi. Ukiangalia reli itatuwezesha sisi kufika kwa muda sehemu tunataka kwa muda, lakini pia kupunguza zile gharama ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunazitumia. Na tukiangalia pia hata barabara zetu zitaweza kukaa kwa muda mrefu na ziweze kutumika kwa jinsi ambavyo imekusudiwa. Lakini pia ndege zitawezesha kuingiza fedha za kigeni kupitia kwa watalii na kuweza kuingiza fedha pia kupitia mizigo inapopelekwa nje, kama tumevyokuwa tunaona kwenye visiwa vyetu hapa, kwenye uwanja wetu wa ndege hapa tayari tumeona mizigo inakuwa inaenda nje. Lakini kwa kipekee kabisa, jambo la mwisho, sisi kama wana CBE tutajivunia na tutakuwa mbele kumpigania Mheshimiwa Rais kwa hichi alichotufanyia na zawadi ya kipekee, kwani ametuwezesha sisi kama wanachuo au chuo chetu cha CBE tawi la Mwanza kuweza kutupatia shilingi cha bilioni 1.5 au bilioni 1.5, hii iliyotuwezesha kununua New Helen pale, na hivyo kutuwezesha sisi wanachuo kupata eneo kubwa la kuweza kusoma na kupata eneo pana kwa ajili ya kuongeza vitu vingine na kuweza kutupatia urahisi sisi ili tuweze kutimiza jukumu letu, jukumu mama la kuweza kusoma.
Kumuonesha shukrani Mheshimiwa Rais ni pale utakapoonekana wewe unasonga mbele, unasema piga wagaragaza, Magufuli ndio rais wa miaka 5 tena, sema mitano tena. Mitano tena. Hiyo ndio shukrani ya Mheshimiwa Rais. Wamama wanajifungua salama, wamama wanatibiwa. Mheshimiwa amepambana swala la corona, akajawa na ujasiri akasema hapana, hatuna uwezo wa kuzuia hii nguvu isipokuwa ni maombi. Maana kuna vita vingine vinakuja, huna uwezo kuizuia. Jamani, kuna mtu mwenye uwezo kuzuia mafuriko? Hayupo, isipokuwa Mungu mwenyewe. Sasa twendeni kama vijana wasomi tukamuonesha Magufuli kwamba mzee, sasa tumeamua sisi kama vijana kusimama mbele kukupa shukrani. Na shukrani ni sawa na maazimio mlioyatoa, ni kwamba tutaenda kushinda kishindo kwa asilimia 99.9. Hiyo ndio shukrani pekee ya Mheshimiwa Rais. Nendeni mkawe wakala wa kuzungumza ule ukweli. Tusiende kwa wanafiki kama vijana wa Kitanzania. Si mnanielewa jamani? Si mnanielewa? Twendeni tukatoe shukrani zetu. Na shukrani zetu ni kumuonesha. Wangelikuwa kweli hawa wapinzani wazalendo, mimi nafikiri ningewatolea mfano kama UDP, wao walionyesha kabisa uzalendo kwamba jamani, sisi kama Watanzania acheni kuwa wanafiki, huyu mzee anatosha, hatuweki rais isipokuwa angalau madiwani Basi wajichanganye changanye kule. Na yule wa nini wa TLP yule Mrema sio? Mrema naye alizungumza, jamani, hamna haja ya kuweka rais. Angalau jamani sisi mtuachie madiwani kule. Na sisi tunasema jamani tuchukue fomu kule, au sio? Lakini walisema hapana, huyu jamaa sio wa kuwekea mtu mwingine, tumwache awe peke yake. Na hata wanaozunguka nchini waache unafiki, waache nini? Unafiki. Walipaswa waseme hapana, angalau tutafute majimbo na kata, lakini rais anatosha. CCM hoye! Ndugu zangu bwana, mimi nawashukuru sana. Najua nimetumia muda mwingi kuzungumza, lakini ambao nimeyazungumza najua yametujenga, tunaenda kuyafanyia kazi. Wangapi tuyafanyia kazi? Tupige makofi. CCM hoye! CCM hoye! Mwisho, ni lazima tuimarishe muungano wetu. Ni lazima tuimarishe muungano. Nikizungumza muungano kama nyinyi watu wasome, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Tunapomwombea kura Magufuli, ni lazima tumuombee kura Hussein Mwinyi. Unafahamu Hussein Mwinyi? Ukiingia kwenye maombi kuomba kura za Magufuli, muombee pia Hussein Mwinyi apate nini? Ushindi. Na huo ndio muungano wetu. Sawa ndugu zangu? Mara baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Nafikiri mbeleni kuna zoezi la ugawaji wa nini? Wa kadi. Sasa niwaachie mimi mtuongozi ita tupate kugawa zile kadi. Jamani, washukuruni sana. Asante.
Tumefanya kikao leo kwa kualika wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi katika kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, kuandaa vijana kwa ajili ya kujua ni kitu gani wanatakiwa kufanya kwa ajili ya kumsemea Rais Magufuli mambo yote mazuri aliyofanya. Kikao hichi pia tumemwalika mgeni rasmi ambaye ataweza kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zinatukabili katika tawi letu ambalo tayari kishazifanyia kazi na tuko vizuri kabisa. Napenda kusema nikiwa kama mwenyekiti, CCM hakuna kuitoa madarakani, tutaendelea kupigania chama mwanzo mwisho kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu.
Tuko tayari kumpigania Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote ile, na tuko tayari kuhakikisha ushindi wote wa CBE unaenda kwa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Tutahakikisha ya kwamba kura zote za kutoka CBE zinaelekezwa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa maana sababu tunazo, nia tunayo na nguvu tunayo. Ni mengi tumeyaona aliyoyafanya, hivyo hatuna sababu ya kutafuta mbali na hayo, kwani aliyoyafanya yanatosha. Hivyo basi niwaombe wananchi wote pamoja na wanafunzi wote wa CBE, kura zetu tumpe Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kura zetu zote za ndio tutazielekeza kwa Mheshimiwa Pombe Magufuli. Viva vijana, viva CBE, viva CCM, viva rais wetu Magufuli.
BMG pamoja daima.